Unataka,
Yo, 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 yo. Kama kama. Chini the boy. Bwana, tumekutana tena leo kwenye 808 exclusive interview. Utakuwa nami wananiita Vani HMVD, kwenye mashine wanamuita Robi the DJ, behind the camera wanamuita Robi Master. Bwana, tutapiga story mbili tatu kuhusu maisha kamili ya mziki wa Bongo Flava na tutapiga story na Boni Vital siku ya leo kwenye 808 exclusive interview. Pia tutasikiliza ngoma zake ambazo ameshazitoa na maisha yake ya mziki pamoja na maisha tofauti na mziki. Itapendeza sana tukiwa nawe kuanzia sasa mpaka mwisho. Inapatikana Instagram @VaniBenikimi, pia bila kusahau Facebook unapatikana HMVD Vani Benikimi. Inapendeza sana, tutapiga story mbili tatu kuhusu maisha kamili ya mziki wa Bongo Flava pamoja na mziki ambao sasa hivi mziki gani unasumbua sana kwenye tasnia ya Bongo Flava. Bana, bila kusahau tutakuwa na Robi the DJ. Tutasikiliza ngoma tano kwanza kabla ya kuanza kipindi, alafu tutarudi baada ya muda mfupi, alafu tutaendelea back the day. Yes. Bwana, safi sana, safi sana Robi Music, safi sana. Bwana, mwamba amepania sana. Bwana, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Maisha yanasogea sana kibabe zaidi, alafu unatokea kwenye show la kibabe 808 exclusive interview, au sio?
Yeah, shukran bro, shukran, shukran.
Tuna bless siku inaenda poa sana na nashukuru kwa kuitikia wito wetu.
Yeah bro, mwanangu.
Pamoja sana, pamoja sana. Bwana, siku leo tunapiga interview na ndugu yetu anamuita Boni Vital kwenye 808 exclusive interview, au sio?
Yeah bro.
Basi kabla ya kuanza tufanye kama raia wakuelewe kwanza, uelewe muziki wako ambao unaofanya, muziki ambao unaofanya. Pia tutasikiliza ngoma yako ya kwanza kabisa ichezwe hapo kwenye sound isikike, alafu baada ya hapo tutapiga stories zingine ambazo zinaendelea, au sio? Bana, Robi Music.
Ukaona siyawezi, ukani drive crazy bila seatbelt, au labda sina pesa, sina salary, ukaamua kunitesa mama we. Usamini nilichopata, kakumbuka nilichokosa, chochote nachokupa wewe unakisusa, kwa dola wala pound, nikanasa na vorosa, nilipotaka twende out ukasema na kutosha, bambara bidi bam, ukasikiza ya wanadamu, tamtam zikazidi hamu, ukasema unifahamu, bam bam bidi bam, ukasikiza ya wanadamu, tamtam zikazidi hamu, ukasema unifahamu. Unachekaga nani we, kama niwe na mie, kashagombana mwambie, kurudiana mimi.
Yeah. Eh bwana, iko poa sana alafu inapendeza sana. Eh bwana, ni ngoma kutoka kwa Boni Vital. Ngoma inakwenda kwa jina la Nenda. Eh bwana, ngoma ni kali sana. Mtu wangu unaweza ukamcheki Boni Vital kupitia Instagram account yake @BoniVital, inapendeza sana. Eh bwana, mwanangu, tunapiga story mbili tatu kuhusu swala zima la mziki ambao unaufanya na mziki wa sasa hivi Bongo Flava ilipofikia na mafanikio yako kimziki, vitu gani ambavyo unakutana navyo kwenye mziki na vinakupa wakati gani mgumu ku maintain chuo, mziki na maisha ya kitaa binafsi, au sio? Tuanze kwenye swala zima la mziki, na tunataka tufahamu kwanza mziki ambao unaufanya ni mziki wa aina gani na unafanyaje kuzipush kazi zako. Tuanze kwanza na swali la kwanza la mziki ambao unaufanya blaza, ikoaje?
Yo, kama kawa bro, kama ilivyosema naitwa Boni Vital, yep, na mimi ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, let's say. Kwa hiyo mimi nafanya muziki wa hip hop, hip hop ambao sio ile hip hop ngumu kabisa na mix yani.
Yeah.
First, mara ya kwanza nilikuwa nafanya hip hop kabisa ile ngumu, yani hip hop ya kuchana, naandika bars stand pale tunachana na washikaji na nini. Kwa yote yani kwa sababu nilikuwa inspired na baadhi ya mabro ambao walikuwa wanafanya muziki. Lakini kwa sasa hivi nimebadilika kidogo na mix kati ya kurap na kuimba kiasi chake.
Ndio.
Kwa sababu tunajaribu kwenda na muziki wa sasa, soko la sasa, hatukiuki miiko, lakini tunajaribu kwenda na muziki wa sasa. Vijana wanataka muziki, wazee wanataka muziki, wadada wanataka muziki, kwa hiyo tunaweka muziki ambao kila mtu anaweza kufurahia. That's what I do, my brother.
Basi inapendeza sana. Tumeelewa na tumefahamu kwamba mziki anaofanya ni mziki wa hip hop, ila hip hop ambayo anaifanya yeye ni hip hop ambayo hip hop inakuwa inapendwa na vijana, inapendwa pia na dada zetu. Maana yake anamaanisha hip hop ambayo anaifanya yeye ni hip hop ambayo wanaifanya wasanii wengine kama Young Killer, kina Young Lunya, kina Country Boy. Ni mziki ambao unafanywa na madada zetu wanakuwa wanaupenda, let's say, si ndio brother? Basi inakuwa inapendeza sana. Tumejua mziki ambao wanaufanya. Mimi nataka kumuuliza swali moja tu kwake yeye, ana maintain vipi mziki pamoja na maisha ya kawaida, na maisha ya kitaa? Ana maintain vipi mziki na maisha ya kitaa?
Yo, kwa sababu mimi nafanya muziki, nafanya biashara zangu kwa sababu na brand yangu mwenyewe inaitwa Low Profile. Wengi wanaiona kwenye mitandao ya kijamii, kuna nguo zinakuja, kuna kila kitu kinakuja kuhusu Low Profile, yep, ndio ninachofanya. Pia yote kwa yote, ukiacha muziki, ukiacha biashara, mimi ni mwanachuo, nasoma mwaka wa pili. So kitu ninachojaribu kubalance ni kwamba kila kitu kina muda wake: muziki, biashara na masomo. Kuna muda ratiba ya chuo inakuwa.